Ligi ya KEMANYANKI Cup ambayo inatimua vumbi katika viwanja vya shule ya sekondari Ingwe Nyamongo inazidi kutimua vumbi. Mashindano hayo ambayo yanashirikisha timu 12 zikiwemo timu 11 kutoka vijiji vinavyozunguka mgodi wa uchimbaji wa mawe yanayodhaniwa kuwa na dhahabu Barrick North Mara. Hii leo Agosti 28 mwaka 2023, mechi ya kwanza imekutanisha Nyangoto FC dhidi ya Murito FC ambapo mpaka dakika 90 ya mtanange huo hakuna timu iliyoweza kuona lango la mwenzake. Mechi ya pili imekutana ambapo dakika 90 za mtanange huo pia hakuna timu iliyoweza kuchungulia goli kwa mwenzake. Benedicto Francis ni afisa habari kampuni ya Kemanyanki, anazungumzia hali ya michuano hiyo mpaka sasa. Inseti ya kwanza mwisho.
Kwenye hali ya mchezo inavyoendelea sasa hivi kwenye makundi, kwenye kundi A anaongoza Kiwanja FC mwenye pointi 13 na amemaliza michezo yake. Kundi B ni Kilende FC mwenye pointi 10 lakini bado yuko uwanjani sasa hivi, ngoma ni bila bila. Kwa hiyo akifunga tutaongeza pointi au akifunga au akidraw atakuwa na pointi 11. Makundi mengine nadhani kadri yanavyozidi kucheza tutatoa taarifa. Michuano kweli imeenda vizuri, wananchi wamepokea kwa furaha sana na pia inaendelea kutia hamasa. Na sisi kama kampuni tumefarijika sana kwa kitu tulichoanzisha, afu tumepewa support na wananchi ambao wanazunguka mgodi. Kwa kama kampuni tunajivunia sana. Wito wangu kwa wananchi waendelee kuja kuangalia michezo, michezo ni mizuri. Tunafanya hii michezo bila kupendelea timu yoyote, marefa wanatoa uamuzi sahihi. Hakuna timu inayolalamika kwamba kuna shida yoyote ya marefari. Kila timu inapambana na hali yake.